Bismillah. Haya ndio. Ndio huyu jamaa Mbeumo hapa.
Baba Jafar.
Wala bila.
Mdagi mdagi tulidiscipline hawa watu.
Aibu. Aibu. Aibu.
Kuna aibu ni kuconfirm.
Ah, hiyo confirm gani? Aibu jo.
Farasi ni moja nyekundu, Manchester peke yake.
Manchester. Lakini unajua uzuri yenu mimi ni nini? Ndio nashinda nikikwambia. Pale sasa mimi mtaniprovia mmekuwa timu kubwa. Ama nyinyi timu kubwa. Pale mtaniprovia mmerudisha moral na momentum yenu. Ni mkikuta. Ni timu gani kwanza ndogo mnakutana nayo next?
Malandlord wa London, Fulham.
Fulham. Bas. Arsenal B.
Arsenal B. Na Smith Rowe, Iwobi.
Hapo sasa. Hiyo sasa ndio walai mkipiga hao kwanza vizuri.
Sasa walai tukipiga hao, sasa ni kila mtu. Mtu yote tu ameleta kejeli na heshima ndogo. Tunakuja tukivuka na wewe.
Haja, nani atasimamisha hawa sasa? Mkipiga Fulham mimi niko chupa. Wala mkipiga Fulham nitaingiza baridi. Lakini mimi Kenya mimi najua maana kupiga timu kubwa hiyo ilikuwa ajabu. Sababu hata ile siku Man City walichukuaga treble, unakumbuka season? Man U tu ndio ilinyorosha Man City vizuri. Niliwapiga nadhani bado ni 3-2. Lakini bado wote anaibu.
Bado hata kando na timu kubwa saa hii ungeangalia timu yetu tukianza season ikianza tulikuwa tuna perform na hiyo system tulikuwa tunatumia ya Amorim ya back 3. Sasa tumebadilisha formation, kuna hata changes. Unaona mtu kama Dorgu ana perform.
Manze.
Unaona?
Manze, mbili mshipi mshipi.
Mtu kama Kobbie Mainoo amepata chance Manze. Mid yetu ilikuwa na tatizo, saa hii iko firm at least kidogo.
Bana.
Unaona?
Mbeumo kwanza nani Asia Mbeumo anaitwaje huyu? Anaitwa Dorgu. Dorgu mimi kwanza alinijazz mbaya sana. Kwa wale watu hiyo game.
Dorgu jo.
Usicheze na hiyo shot mtu.
Congrats.
Scream.
Na yule jamaa ni mnyama.
Kitu yenye Eze ndo anafaa kuwa akifanya.
Na maestro hapa Bruno, congratulations pia hapo na yeye.
Ah, Bruno naye ni world class hiyo kwanza. Mimi kwanza mimi wa kwanza. Hakuna kwanza debate ya nani ya Odegaard na Bruno.
Lakini Odegaard namba 2.
Ah, Odegaard ako chini.
Hayuko chini.
Mbona hakufunga Man U?
Captain Fantastic bado, simdharau.
Ah.
Manchester nyinyi mlikuwa mmezoea kuleta kejeli.
Ah, yeah. Guy. Unacheza kwanza ni Emirates.
Sasa ulifanya round 1 Old Trafford cho.
Mimi sana nilikuwa nataka ikuwe mchipi mchipi.
Hakuna mshipi mshipi.
Haya,
Nikwambia farasi nyekundu ni moja. Sasa timu tunangojea ni Chelsea. Watu wa Chelsea mko na mdomo, mmejisahau.
Wala.
Watu wa Liverpool, nilikugongea kwenyu, unakuja hata wewe. Usijisahau. Sawa? Nyinyi wote kujeni.
Na sasa kwa hiyo game specifically nipointie maplayer kama watatu hivi ukipanga kutoka 3 2 mpaka 1 wenye walikujazz what Man U. Mwenye kwanza, yani inamaanisha aje? Mtu mwenye yani huko una expect atapiga hiyo performance hiyo game.
Hiyo game yetu Harry Maguire, mzee mnyama.
Walai.
Huyo ni Harry Magalhaes Maguire.
Maguire ni mnyama.
Sawa.
Walai. Na siku yangu anapata chance.
Mtu wa pili. Patrick Dorgu.
Patrick Dorgu. Patrick Dorgu ni mkali.
Patrick Dorgu.
Walai ni mkali. Aliprove.
Na mtu wa tatu mzee Dalot, kazi ni Amorim. Hey, kwa hiyo game Dalot ndo alikuwa ananipea wasiwasi.
Dalot. Dalot walai bila
Hata tukianza.
Anang'ang'ania. Wale anang'ang'ania
But saa hii yenyewe ana perform.
Wale anang'ang'ania hiyo slot ya World Cup mbaya sana. Na unajua kwanza World Cup ndio inachizisha ama player. Kila mtu anataka kuitwa kwa kikosi. Hata ndo maana Mainoo alikuwa anagoroka akisikia achezi.
Hey, lakini Amorim angemmess manze.
Haya. Manze.
Angemmess.
Amorim
Na vijana wadogo ndio future ya Manchester.
Amorim alikuwa anataka kufanya Man U ikuwe Barcelona. Ati sijui mahesabu. Man U hakuna cha mahesabu mengi. Man U wanaekaga mpira chini na wanajua wanataka kushinda hii game. Ever since siku ya Ferguson, wewe unaweza kumbuka mkicheza mpira rembo. Nyinyi urembo ya mpira yenu inakuwa kwa neti.
Kwa neti.
Sasa Amorim alikuwa anataka ikuwe Barcelona sijui bila.
Zote.
Lakini mimi ningeulizwa area tungekaa kaa na Amorim.
Hapana.
Si tungekuwa na Amorim tungewanyorosha.
Hapana.
Mimi naongelea kwa kiti ya Arsenal.
Amorim no.
Haya.
Wewe mali huko tu kuja upatiwa Harambee Stars Kenya, uicoach. Wenyewe tumejishindwa.
Harambee Stars
Lakini Manchester achana nao, naona naye kabisa.
Sasa mnamaliza namba ngapi?
Sisi oi.
Wacha nisilete kejeli na mbwembwe mapema, lakini naona top 2 ni yetu.
Top 2. Top 2. Kwa hivyo ukisema
Objects in the mirror pia closer than they are.
Eh, Sawa.
Utajua. Mimi sibebi kikombe. Point ni nne hapo kwa ligi.
Kwa hivyo
Naweza furahia sana hata Aston Villa ikibeba hii season kwanza, hata tubadilishe.
Kwa hivyo in short umemaanisha Man U itamaliza namba 2.
Namba 2. Nimekwambia saa hii Man City kichwa, kejeli maliza. Hii ndovu hata hiyo kichwa.
Si lakini si tuligawana points.
Yote.
Kwenu na nyinyi mkatugongea kwetu.
Lakini sasa hiyo ni kukuonesha. Sasa tukipatana next time jitayarishe.
Ya Mungu. Guy, Arsenal unaona zile maneno.
Jitayarishe sasa. Ujitayarishe. Sasa inashinda 10 games in a row.
10 in a row.
In a row.
Kama ule jamaa wa nywele.
Fulham wewe kwanza. Hii.
Ule jamaa wa nywele hata bado hajanyolewa.
Fulham jo first leg ulijifanya Real manze. Fulham ilinigongea.
Tafadhali Arsenal beat please.
Nyinyi.
Do this for me.
Sasa hakuna back three, ati hapo nyuma tunajua ati sijui ati kuna shimo.
Kwanza mkagongwa bao zaidi ya tatu.
Nyinyi mnakula ine roho safi. Na tukitaka labda tuwapee moja. Hata Arsenal tuliwafungia moja na wakafunga moja. Ndio tusilete kejeli.
Na mka nini mkapatia Zubimendi hongo.
Ah,
Pige assist.
Tottenham.
Haya, uliona nani?
Sisi ndio tunavutisha Thomas Frank. Nakwambia kila mtu. Thomas Frank hata wewe unaenda home.
Alafu uzuri hii ni receipt. Hii sasa ndakufinyianga play.
Sawa.
Hizo maneno
Alafu sasa kuna hii inaitwa nini? Wana West Ham. Paqueta kwanza, here we go. Ashajitoa. West Ham naumia.
West Ham naye mtapiga. Wala West Ham mtapiga. West Ham kama mpaka walipigwa na inaitwa aje? No, na Wolves.
Watu wengine wakitaka niwahurumie ni Brighton. Mnipe Baleba tumalizane na nyinyi. Sasa nyinyi mnajua tuko na Wirano. Ya FA.
Unasikia huyu jamaa vile anasema?
Sasa kiburi top notch. Hakuna kurudi reverse.
Mimi bora tu mumkumbushe.
Hakuna kunikumbusha.
Sio siku itafika. Probably hata ni hii weekend.
Gani?
Hii.
Fulham.
Wala Iwobi tu please.
Enyewe mumekaa tu hivi mkaona Fulham ndio itawafurahisha.
Smith Rowe. Usikia hata Smith Rowe mimi hajanirudishia mkono.
Fulham ndio itawafurahisha.
Wala Smith Rowe hajanirudishia mkono.
Oi babangu. Cha mtu pupu.
Hii ndo time. Smith Rowe bao mbili tatu hata bao mbili Smith Rowe moja Iwobi.
Haina mambo. Fulham haikufurahishi wewe jua.
Hai.
Fulham haikufurahishi.
Na mnachezea wapi, Old Trafford?
Wewe sasa utakuwa unasikia Manchester unaenda. We anywhere, sasa wewe jua ni stima.
Ah, hii Man U bado ni ile. Ngoja, mimi nimekwambia hii game ya Fulham ndo. Kwanza ni
Alafu mafans wa Manchester siku zote tukienda game ya Arsenal, jezi ni ya black. Wakiona hiyo jezi wanagoa.
Labda hata kwanza hiyo ndo utaki. Haya, umenikumbusha. Uliona Martinez akiekelea Gabriel Jesus ngumi ya kichwa?
Hakuna ngumi, liache umbwaki ni. Mpira imetoka nje ya laini na bado wanang'ang'ana, toke aende.
Hiyo ni red card.
Hakuna red card gani?
Wala hiyo ni red card. Hiyo Mi si pena.
Hakuna.
Sababu unajua kwa nini si pena? Sababu tayari mpira imetoka nje. The ball is out of play. Lakini anytime una strike your opponent, hata na kiatu ama na shati, bora umemstrike, inaonekana ni violent conduct. Hiyo ni inakuwa straight red. Hiyo ndio wizi ya kwanza.
Lakini mpira ilikuwa nje. Unakuwa na match officials. Watu wako kwa VAR wanaangalia. Si ndio? Referee hajaona. Sawa? Referee anabonga na watu wakiwa kofi.
Wakiwa kwa ofisi.
Ashaonyesha mpira ilikuwa nje.
Hey.
But Jesus anataka kuimake sasa ikuwe ni kama mpira iko nje, ni kama ni kona anataka kutafuta, ni kama pena.
Sasa pigwe ngumi.
Umeona? Eh? Najua nyinyi mkutarajia. Nilikwambia harusi ni ya wenda wazimu. Wewe ulikuwa unajua hii ni ile Manchester.
Sikuwa Nilikuwa Kukuwa honest kabisa, mimi nilikuwa najua tutawapiga bao tatu ama nne.
Ya Ten Hag ya mzee kipara tunakuja kushine nayo. Bukayo mashini mashini. Eh, wa wapi?
Bukayo alikuwa sawa. Kwa Alikuwa sawa.
Alipatana na mzee mzito Luke Shaw.
Bukayo alikuwa sawa.
Eh.
Jurrien Timber alikuwa sawa.
Hakuna.
Nani mwingine alikuwa sawa?
Hapo sasa unakosea, unanitolea Odegaard.
David Raya alikuwa sawa.
Odegaard ndiye hiyo Odegaard ndiye alileta kwanza hiyo own goal.
Hapo ndo kwanza hapo ndo mimi
Hiyo pasi ya own goal ukatolea tena niletee Eberechi Eze.
Wakamtoa. Ah. Haki ya Mungu, Manchester.
Manchester si ya kuwekewa magoons.
Mpaka nikafa duka nilikuwa naenda kaa nimevaa hoodie.
Kidogo hivi mkatuanzishia Hincapie.
Hincapie alikuwa sawa.
Makosa wapi?
Nani alifungia wapi?
Wapi?
Mbeumo alifungia wapi? Hakuna kwanza bao ilifungiwa kwa side ya Hincapie.
Hakuna, lakini mbona alitoka?
Hakuna. Unajua wewe kama offensive unaweza enda, si wewe unacheza namba 11, unaweza acha uende ucheze 7.
Lakini ukiwa kama fullback wewe huwezi acha fullback 2 uende 3.
But Amad kazi mzuri.
Amad kwanza tulikosana. Amad Jo mimi kwanza sita support maisha yangu yote. Huo ni permanent enemy.
Amadinho.
Msikia venye alisema?
Hakuna.
Ati Arsenal ni Corner FC.
Ati Kona FC. Walai.
Ati Arsenal inategemea kona tu ndio maana yeye shinda.
Kwani kuna kitu kingine set piece. Na hii season tuko nao hapa.
Hata afadhali angesema set piece jili angekuwa ameweka hapo hata free kick. Angekuwa yeye alisema Corner FC ati sisi Amad.
Sisi
Amad wala
Yes, alifafanua vizuri. Nyinyi Kona FC.
Amad
Free kick gani ingine mshaifunga nao kama si ile ya Real peke yake?
Walai hata inu. Amad hata inua kikombe maisha yake.
Hakuna. Nani?
Amad.
Ah,
Amecheza na Oracle.
Amad. Premier League is coming.
Hata Man season Man U Man U anavutwa ni Premier League.
Premier League is coming. 12 points. Hawa watu wako na Leeds.
Premier League. Haya, sawa. Saizi kwa makocha wako Premier League. Hebu niretie Michael Carrick.
Nani Carrick? Eh. Mi Carrick. Carrick nampatia namba 6 kwa 10.
Ukimrate. Acha nikupee Acha nikupee manager unipangie.
6 over 10.
Kutoka namba 1 mpaka namba 5. Hapa kuna Guardiola, Michael Carrick,
Weka mpaka huo wenyu.
Huo ni wa 5. Guardiola, Michael Carrick,
Eddie Howe.
Eddie Howe alichapa. Glasner wa Crystal Palace. Glasner wa Crystal Palace na anaitwaje huo Bournemouth? Kuna kitu.
Hapana, Unai Emery na Aston Villa.
Tutumie wa Aston Villa, Unai Emery na Arteta. Tumeanza na nani?
Pep.
Pep Guardiola, Michael Carrick, Pep number 1.
Pep mweke namba 1.
Number 2 Arteta.
Arteta.
Number 3 Glasner.
Huwa Crystal Palace.
Number 4
Unai Emery.
Unai Emery. Number 5 Michael Carrick.
Si nani? Michael Carrick.
Hiyo list yako si mbaya. Mimi sasa
Ndio hao naona makocha wote ni wazito. But sasa tukianza tena bado hapo kwa Unai Emery na Arteta.
Mimi nipange.
Hapo Arteta anafaa kuja namba 3.
Mimi nipange.
Huwa Crystal Palace akuja namba 4.
Mimi nikipanga number 1 ni Mikel Arteta. Ale Bilal.
Sasa
Number 2
tuipange hivi in trophies.
Hapana, in trophies itakuwa fair.
Kwa nini utakuwa fair kwa nini?
Basi tuhesabie Arteta mpaka trophies zake za Man City ama.
Ati za Man City.
Kwani unafikiria Si alikuwa assistant
As a manager, wachana na as assistant manager. Utusemi mtu yote assistant manager. Hapa tunaongelelea manager.
Kwa hivyo nikuulize.
Sasa wewe nikuulize yenyewe na mbona unataka kurate Arteta mbele ya Pep? Tuonge tu ile tu kweli. Ile tu kabisa.
Kii season. Hii season Si ndio, si nimekwambia hii season.
Oh, unataka kusema hii key season. Hii season sawa. Hii season sawa.
Venye kuku si all time.
Hii season hata Michael Carrick hafai kuwa top 5 ndio amekuja juzi.
Ah, si nimeangalia kulingana na zile timu zenye sisi Venye hizi nini.
Hii season Arteta ako best. Hii season mtu Hii season basi sasa tuanze na Arteta.
Ndio maana nimetoa Eddie Howe.
Tuende Unai Emery. Tuende nani mwingine? Kuna hizi timu ziko hapa. Lakini sasa najua sina tumechanganyikiwa live live Manchester, Chelsea na Liverpool.
Usikii kwa list yangu Unai Emery yako number 5. Wala Bilal. Mimi unajua Unai Emery mimi najuaga nini na mbele.
Wewe acha mchezo. Unai Emery nini nambeba?
Mpaka Michael Carrick ako juu ya Unai Emery. Acha nikuelezee kwa nini. Unaona Michael nani Unai Emery? Yeye sana sana mimi nikaulizwa. Unaona hii tactical bench yake? Hiyo ndio inamsaidianga. Wallahi. Hao ndio wakali. Kwa sababu wewe piga hiyo hesabu, unaona Michael Carrick ndiye akuje Man U, amekuja kama interim manager. Sawa? Kwa hivyo hakuna madaktari anakuja nao na nani na nani na nani. Sawa? Na game mbili umeona impact. Sawa? Haya, anaitwa aje? Arteta. Unaonanga relationship yake na hawa makocha wa kona nini nini. Si ndio? Guardiola unaonanga akienda kupiga mariba zake na kina Kolo Toure hao. Hata uliona venye bao ya tatu ya Arsenal, uliona behavior ya Michael Carrick. Alikimbililia hao ma tactical nini yake. Lakini sasa huo Unai Emery as a person, as a kochari hivi. Kwa nikuulize, mtu ukiwa coaches unafaa kusucceed kwa big club ama small club?
Small club Ndio kuja uachieve big club.
Wallahi.
Nikuulize.
Wewe utatoka aje Arsenal uende Aston Villa, ati Aston Villa ikuwe kali kama si kwangu? Ai, hiyo ni kuangukia.
Hakuna kuangukia hapo. Unai Emery ni mbaya.
Haki.
Huyo ni mnyama. Na sasa ndio ujue ni mnyama au kwa title race.
Aston Villa walikuwa kwa title race.
Kikombe. Ah, acha mzaha.
Wallahi.
Kwani point ni ngapi? Bangu. Acha kejeli.
Title race, title race, title race. Unaona venye kuna kaa wanaonekana wako kwa title race. Sawa. Unafaa ujue hizo siku kadhaa hapo watu wamecheza cheza 2 points mpaka Man City nani nani. Kila mtu ako shape sababu Champions League ilikuwa imefinywa pause. Sasa hizi wache watu warudi kucheza Wednesday na unacheza Saturday. Wednesday na Saturday. Kama nani mwenyewe alisema haizani na hii ligi. Naitwa huo Emery mwenyewe unasema last game hii yenye walipigwa, unakumbuka ile siku yenye Arsenal walidraw, Man City wakapigwa hii last weekend. Acha yeye yenye mtunyorosha hiyo ingine.
Leo tulipiga Man City, nyinyi mkadraw na Nottingham.
Aston Villa sijui walinyoroshago na nani kwa post match conference. Unai Emery Unai Emery alisema hawawezi, wayuko kwa title race.
Aston Villa alipigwa na Everton.
Na by the way, unajua kwa nini anasema hivyo? Hebu imagine kama mjakutana na wao, si ndio?
Shamalizana nao.
Mshamalizana nao.
First leg.
Na second leg mjakutana nao, si ndio? Sasa hebu piga hesabu. Nyinyi ni mazoezi mazoezi wiki mzima. Wiki mzima. Alafu wao wacheze, si ati wacheze Wednesday alafu nyinyi mkuje Saturday. Ah, ah. Wacheze Wednesday, mtu mwingine akuje Saturday, wacheze tena Tuesday, mtu mwingine akuje Sunday, wacheze tena Wednesday, alafu Man United iletwe ikiwa timu kama ya sita. Basi unaona nyinyi energy levels zenyu ziko constant. Wao watakuwa hakuna time ya rest mahali. Na ndio maana hii title race mimi nasema kama Liverpool hamfai kui write off.
Kwa title race.
Eh.
Kama Liverpool anapigania hata mimi niko.
Unanipata?
Kuanzia namba 6, kuanzia Liverpool, Chelsea, mimi, Aston Villa, Man City, wewe.
Sasa hivi venye iko, mtu akishinda game zake 10 hivi mshipi Ako kwa title race.
ako ndani.
Unanipata? But kuna timu zenye zina hiyo capability kama Aston Villa. Aston Villa itabidi wachague kikosi yao moja strong. Wajue ni Europa watacheza ama ni Champions League watacheza. Yaani nini? Premier League. Sababu Arsenal leo unaweza kuta kina Eze ndo wataanza. Wenye walianza hii game nyingine wapumzike.
Kwanza leo kuna ma Champions League.
Ndio, leo kuna machampions.
Arsenal na Kairat.
Hiyo ni 6-0.
Machungu ya Manchester.
Ni 6-0. Na wasipo wiki hii wiki yote sitoi content ya Arsenal. Wallahi mpaka weekend.
Leo Prediction leo Arsenal Kairat 1-0.
Wasipo.
Napoli Chelsea
1-0. Ngoja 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 ngoja. 1-0.
1-0.
1-0.
1-0.
Na Kairat inakuja Emirates.
1-0.
Hii ni hapo tunadanganyana. Haya, tuende pole pole.
Prediction.
Tuanalyze hiyo. Tuanalyze hiyo.
Prediction.
Eh.
Arsenal sasa wajiwezi.
Ai.
Tulionyesha tactics za kumaliza Arsenal. Usifike kwa defense.
Afadhali Man U ilitupiga. Man U hata kila mtu anaweza taja first 11 ya
Pigia striker wa Kairat simu, mwambie nje ya box 18. Hapana karibia Gabriel ama Saliba. Nani?
Leo walai bila ya watu wasipopigana bao tano.
Nje ya 18 Matulinga, shika ukufe. Kimathi ya Skunya.
Usikia wasipopigana bao tano mimi.
Mimi prediction upande yangu ni 1-0 Arsenal. Tunakuja Napoli na Chelsea 2-2 over 2.5.
Napoli na Chelsea.
Galatasaray na Man City over 2.5, Galatasaray kichwa. Sawa. Tunakuja Eh.
Galatasaray na Man City. Etihad.
Ah,
Mi Man City 2-0.
Man City 2-0 Galatasaray. Leo defense yao.
Eh.
Sawa. Kesho utakunywa chai asubuhi. Kuna PSG Newcastle over 1.5, PSG kichwa. Sawa.
Newcastle 2-1.
Eh?
Newcastle 2-1.
Over 1.5, PSG kichwa.
Over 1.5, Newcastle 2-1.
PSG kichwa. PSG kichwa. Hiyo ni ya ile. Alafu kuna ingine game kubwa kubwa. Kuna nini kuna Bayern PSV Eindhoven over 2.5.
Hiyo Chelsea kwanza
Hapo pa kichwa Bayern. Najua tuangalie previous game vile watu wameperform.
Bana.
Hawa watu wote watakuja kucheza na machungu na hii machungu yao bado utapata watu wale wengine pressure itatuma ukatiwe kwa mita. Sawa. Kwa hivyo bao PSV Eindhoven na Bayern over 2.5. Kuna nani mwingine?
Hata mimi over 2.5, Bayern 3-0. Chelsea na Napoli kwanza hapo mimi nimesahau kurusha yangu.
Benfica iko na nani?
Benfica iko na Juventus. Juventus iko na nani?
Benfica wako na nani?
Wako na Juventus. Aja, nani wako na Copenhagen? Barcelona.
Barcelona. Benfica wako na Real.
Eh, wako na Real Madrid.
Eh, Benfica Real Madrid over 2.5. Real kichwa. Kylian Mbappe siku zote. Sasa unaelewa.
Ah, hata
Lakini mimi si Real, mimi ni Spain.
Over
Ah, si ati mimi ni Spain, mimi ni Barcelona.
Over 1.5.
Barcelona Copenhagen over 2.5. Lamine Yamal kichwa, Barcelona kichwa. Beti zangu zimeishia hapo. Hizo ni prediction ngapi? Almost 8 to 9, si ndio?
Mm.
Ekelea 100, utakosa bob zako saba.
Ala bila. Mimi sasa na Chelsea Napoli. Hiyo ni game ya Over 2.5, Napoli 3 ni huo tu wa watu tafadhali.
Hiyo ni ya draw. Eh, Napoli bado ukanipigia Chelsea mimi nasikia poa.